Halmashauri ya wilaya ya Uyui imeingia kwenye rekodi ya kufanya uchaguzi mara tatu katika muhula mmoja ili kumpata mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hiyo. Wilaya hiyo imeingia kwenye historia kwa kufanya uchaguzi takriban mara tatu kwa muhula mmoja katika nafasi hiyo, kufuatia waliokuwa wakipewa ridhaa ya kuongoza katika nafasi hiyo wamekuwa wakichaguliwa katika nafasi mbalimbali na hivyo kupelekea nafasi hiyo kuwa wazi, hivyo uchaguzi kuendelea kufanyika tena na tena mpaka awamu tatu zimekamilika. Tarehe 13 mwezi wa tatu mwaka 2021 umefanyika uchaguzi wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Uyui, na ameweza kupatikana mwenyekiti wa umoja huo kwa awamu ya tatu ndani ya muhula mmoja.
Sikuwa na pressure. Hiki kitu Mungu nadhani alikuwa amepanga, na pia sio mimi, ni vijana walioniamini mpaka wakanipatia ile ridhaa. Si kwa akili yangu, si kwa ufahamu wangu, kwa sababu sikuwa na kigezo chochote kile cha kuwashawishi watu, lakini wameamini kutokana na uwezo wangu. Vijana ndio taswira na dira ya maendeleo ya taifa letu, na ndio maana Mheshimiwa Rais anaamini zaidi vijana, kwa sababu vijana ndio ambao wanaweza kufanya kazi na ndio ambao wanaweza kusimama katika kusimamia amani na kuleta maendeleo, kwa sababu ndio nguvu kazi inayotegemewa katika uchapakazi wa taifa letu. Na ndio maana nikaamua kuchukua fomu ili kusudi vijana wenzangu niwaeleze ukweli na nielezee ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kila kijana hazubai bali anafanya kazi kusudi kuleta maendeleo ya taifa letu, kwa sababu wajibu wa kuleta maendeleo katika taifa letu tunao sisi wenyewe vijana kama Watanzania wazalendo.
Awali mlipewa agizo na viongozi wale watangulia katika hosia zao wakisema atakayebahatika kuibuka kidedea akahakikisha anasimamia pia suala la ukusanyaji wa mapato kwa vijana, kwa maana ya kwamba vijana walipe ada zao ambazo wanapaswa kulipa wakiwa wanachama. Hili swala umekabidhiwa wewe, tupe mikakati ya kuhakikisha kwamba linafanikiwa na adhima ya viongozi ambao watakuwa pamoja na wewe katika kusimamia hilo swala, lakini pia vijana ambao wamekutuma linakamilika.
Nitafanya utaratibu wa kuongea na makatibu wote wa kata nzima, kata zote wilaya nzima, na kuanza kuchukua majina ya vijana wote wenye kadi na wasiokuwa na kadi, na pia kuanza kuwarasimisha. Na pia tutahamasisha kwa vijana ambao bado hawajajiunga kwa mfumo wa electronics wajiunge, ili kusudi tuwe na urahisi wa ukusanyaji wa mapato. Na pia hili jambo sitaki kulizungumzia zaidi kwa maneno, kwa sababu kuna mambo ambayo inatakiwa yafanyike kwa vitendo. Nia yangu kubwa ni kufanya kwa vitendo, si kwa maneno.
Baada ya zoezi hilo kukamilika, aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Uyui, ambaye kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Igalula, tumepata nafasi ya kuzungumza naye na hiki ndicho alichokizungumza.
Utaratibu ambao umefanyika leo, nimeng'atuka katika nafasi yangu ya umwenyekiti, kwanza nikiwa kama nina hamu ya kuwatumikia vijana, lakini nina furaha kuiacha jumuiya ikiwa wana umoja na ikiwa salama. Nina imani mwenyekiti aliyopatikana ataanzia pale nilipokuwa nimeishia kusukuma mbele. Mimi kanuni zimenikataa kwa sababu chama kilitoa maelekezo mtu mmoja nafasi moja. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, yawezekana ile nafasi ya umoja wa vijana ndio ilisababisha nikapata nafasi nyingine ya kuwa mwakilishi wa jimbo la Igalula, yaani mbunge wa jimbo la Igalula. Wana Igalula wameniamini, nikaona ni vyema sasa, kwa kuwa cha zamani ni kizuri lakini na kipya nayo kizuri, niamua ning'atuke nafasi moja ya mwenyekiti, sasa nikawatumikie wananchi ili nitoe wigo kwa vijana waweze kufanya mambo yao, lakini na mimi nitakuwa sehemu yao ya kuwasaidia yale mambo ambayo nilitaka kuyafanya. Nitakuwa bega kwa bega ili kuweza kushirikiana kuiweka jumuiya ikawa salama kwa kusimamia miradi mingi ambayo tulikuwa tumeianzisha kama umoja wa vijana chini ya mwenyekiti wangu.
Wagombea katika nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Uyui walikuwa watatu, na tumepata nafasi pia ya kuzungumza na aliyeshika nafasi ya pili katika uchaguzi huo. Na nikukumbushe, uchaguzi huo umefanyika mara mbili baada ya awamu ya kwanza kutompata mshindi na hivyo kupelekea kurudiwa kwa mara ya pili katika siku hii ya tarehe 13 ya mwezi wa tatu. Awali nimeanza kwa kumuuliza, akiwa ni mgombea ambaye kura zake hazikutosha, wamemtendea haki? Na haya ndiyo majibu yake.
Kijana aliyempa anatosha kabisa kuwa kiongozi ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo katika hilo mimi sina shaka na namuunga mkono. Sisi kama vijana tunaachiana nafasi tu kwamba kijana mwingine ukiona ametangulia basi mpe support ili na wewe kesho utakapohitaji akusaidie kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hilo mimi kwangu liko sawa sawa.